Wanajeshi wawili kutoka Tanzania wameuawa nchini DRC kwa mujibu wa jeshi la Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na Jeshi la Ulinzi la Tanzania, wanajeshi hao walifariki kutokana na mfululizo wa mashambulizi yaliyofanywa na wapiganaji wa M23 katika maeneo ya Sake na Goma. Taarifa hiyo imeongeza kuwa wanajeshi wengine wanne waliojeruhiwa wakati wa shambulio hilo wanapokea matibabu mjini Goma. Taarifa hiyo ilisema kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma yaliyofanywa na waasi wa M23 tarehe 24 na tarehe 28 Januari, Jeshi la Ulinzi la Tanzania JWTZ limewapoteza askari wake idadi ya wawili na wengine wanne kujeruhiwa. Majeruhi wanaendelea kupata matibabu mjini Goma. Taarifa hiyo iliyotiwa saini na kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Kanali Gaudentius Gervas, imesema kwamba taratibu za kusafirisha miili ya marehemu pamoja na majeruhi zinaendelea kupitia Secretariat ya SADC. Aidha, ameongeza kwamba vikundi vya wanajeshi wa Tanzania vilivyopo nchini DRC vipo salama, imara na vinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maelezo ya uongozi wa SADC. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Stein TV _TZ.